Akili na kuweka usingizi pamoja na minong'ono ndani yao. Na kataa kwa jina la Yesu kila mpango wote utakaoinuka ndani ya kipindi hiki, ndani ya somo hili, na vunja kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, sema pamoja na watoto wako, kanitumie tu kama chombo cha kuweza kufikisha kile ambacho umekiandaa. Naomba kwa hayo machache ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Leo tunaenda kuangalia sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu kwenye magumu ambayo unayapitia inasema hivi: katika haya yote ninajua Bwana hataniacha wala hatanisahau, yupo nami. Bwana apewe sifa. Kwenye magumu yako, kwenye shida yako, bado Bwana hajakuacha na bado yupo pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Imani mojawapo ambayo inatakiwa uwe nayo kwenye majaribu yako, kwenye shida, kwenye magumu, kwenye mapito, kwenye kila aina ya gumu kwenye maisha yako, ni kuweka imani kwamba hata kama leo ninapitia hiki, lakini bado Bwana hajaniacha, lakini bado Bwana yupo pamoja nami, lakini bado Bwana hajanisahau, lakini bado Bwana hata kwenye kupita hapa, hata kwenye kupita kwenye tabu hizi, bado Bwana ananiwazia mema. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapopita kwenye jaribu, unapopita kwenye magumu, weka imani ya kwamba Bwana bado hajaniacha. Ukipiga hesabu ya yale ambayo umeyapitia kwenye maisha yako, laiti kama yangekuwa magumu kiasi ya kwamba Mungu angekuacha, hivi tunavyozungumza leo usingekuwepo hapa. Haleluya. Lakini bado Bwana pamoja na shida, pamoja na magumu, bado Bwana hajakuacha. Kwa hiyo unapopitia gumu, unapopitia tabu, unapopitia shida, weka tu imani hapa, pamoja na haya bado Bwana yupo pamoja na mimi. Watu wengi tunashindwa kusonga mbele kwa sababu tunapokutana na jaribu tunaanza kuwaza, mbona ni mimi tu? Naona Mungu mimi hanifanyii, naona Mungu kaniacha, naona Mungu hafanyi kwenye familia yangu. Hayo ni mawazo ya kushindwa. Bwana apewe sifa. Sasa ili usonge mbele pamoja na majaribu yako, pamoja na magumu yako, weka imani ya kwamba Bwana bado yupo pamoja nami. Sasa hatusongi mbele kwa sababu gani kwenye majaribu yetu? Hatushindi kwa sababu gani? Hatushindi kwa sababu tunawaza kwamba Mungu ametuacha. Tunawaza kwamba Mungu hayupo pamoja nasi. Tunawaza ya kwamba Mungu hafanyi kwangu. Kwa nini Mungu anafanya kwa yule tu? Kwa nini yule hapati shida? Kwa nini yule imekakaaje? Kwa nini kwenye maisha yangu iko hivi? Weka imani. Imani unayotakiwa kuwa nayo kwenye gumu, kwenye shida, kwenye jaribu ni kwamba pamoja na haya yote, pamoja na mapito yote haya, pamoja na mambo kuwa mengi kwenye maisha yangu, lakini bado ninamwamini Mungu kwa sababu bado hajaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili usonge mbele, ili upige hatua pamoja na shida, pamoja na magumu, bado Bwana yupo na wewe kwenye maisha yako. Usijikatie tamaa, mwana wa Mungu. Haleluya. Wala usirudi nyuma. Bwana apewe sifa. Pale nje naona kuna watoto alafu nasikia mvua. Sasa sijui imekaaje. Nasikia mvua alafu pale nje kuna watoto. Watoto ingieni ndani. Watoto wazuri ingieni ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili upige hatua kwenye maisha yako na ili usonge mbele kwenye maisha yako, weka imani ya kwamba Bwana bado yupo nami na hajaniacha na hajanisahau. Twende tukaangalie maandiko matakatifu yanasema nini. Twende kwenye kitabu cha Isaya 41 na ule mstari wake wa 6. Isaya 41 mstari wa 6. Isaya 41 mstari wa 6. Twende wasomaji. Isaya.
Wakasaidiana
Wakasaidiana.
kila mtu na mwenzake.
10, 41:10.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu,
Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam
naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume
nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
wa haki yangu.
Bwana apewe sifa. Bwana anakwambia usiogope wala usifadhaike, kwa maana bado nipo pamoja na wewe. Hata kama kwenye gumu lako usiogope. Bwana anakwambia usiogope, maana bado niko pamoja na wewe. Tena nitakutia nguvu na nitakuweka kwenye mkono wangu wa kuume. Bwana apewe sifa. Ukipata shida usiwaze kwamba Mungu amekusahau. Ukipata shida usiwaze kwamba Mungu amekuweka mkono wa kushoto. Bado Mungu anakuambia usiogope, kwa sababu nimekuweka mkono wangu wa kuume, mkono wenye ushindi, mkono wenye nguvu. Bado kwenye matatizo yako una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Una kibali, Mungu amekupa nguvu, bado anakutetea, bado anakushindia. Pale ulipowaza wewe hakuna ushindi, kumbe Mungu anaona kuna ushindi. Bwana apewe sifa. Ulipoishiwa nguvu, bado Bwana anakuambia nitakutia nguvu. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ya matatizo. Bado tuna nguvu za kushinda, za kwenda mbele, za kupiga hatua. Hata kama nipo kwenye shida, bado nitaweka imani ya kwamba bado Bwana yupo pamoja nami. Kila siku nasema jaribu ni kipimo tu, sio kwamba jaribu ndio Mungu amekuacha. Mungu bado hajakuacha. Sasa usije ukarudi nyuma kwa sababu eti watoto wangu hawafaulu masomo, sijui shida. Toa hayo mawazo kwenye fikira zako, toa. Bwana bado anakwambia usiogope. Haleluya. Wala usifadhaike, hata kama una gumu, hata kama unajaribu kiasi gani, unaona kabisa kwamba huku ninakoelekea sitafika mbele, nitaishia hapa hapa. Bado Bwana anakwambia nitakutia nguvu ya kwenda mbele, ya kupiga hatua kwenye maisha yako. Wewe ni mtu wa kupiga hatua kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Jumapili, wewe sio mtu wa kurudi nyuma, wewe ni mtu wa kupiga hatua. Bwana apewe sifa. Ni mtu wa kwenda mbele, hata kama kuna jaribu, hata kama kuna gumu, hata kama kuna kitu gani ambacho haukielewi, mtegemee Yesu. Bwana apewe sifa. Tunamwamini huyu Yesu aliyetufia msalabani. Haleluya. Pamoja na haya yote, bado kuna damu yake inayofanya kazi ndani yetu. Bado kila siku nasema yale maumivu ambayo aliyapata pale msalabani ndio yalikwisha kwenye maisha yetu. Leo tukipata tatizo, tukipata gumu, tukipata shida, elewa ya kwamba Yesu alimaliza yote msalabani, yote yalikwisha. Na ndio maana wewe leo upo hapa, tumekusanyika hapa. Bwana apewe sifa. Tumekusanyika hapa, tumependeza. Mungu bado ametupa kibali. Kuwepo hapa si kwa akili zako, kuwepo hapa ni kwa sababu ya msalaba. Bwana apewe sifa. Msalaba ndio umekufanya leo uko hapa. Damu iliyomwagika pale ndio wewe leo uko hapa. Damu iliyomwagika pale, ukipita barabarani wanakuona wewe ni mtu wa maana. Sio kwamba labda ya Carolite, sio kwamba labda ya makeup, sio kwamba labda ya mkorogo. Kinachokufanya wakuone wewe ni mzuri, wewe ni mtu wa maana, ni damu iliyomwagika pale msalabani. Ule ubaya wote ilisafisha. Ule uchafu wote uliokuwepo kwenye mwili wako uliondolewa. Ila sasa ili wakuone hivyo, Ni wewe kumpokea Yesu na kumwamini kwenye maisha yako. Hata wakati wa gumu, usionyeshe sura ya ugumu kwenye maisha yako. Usionyeshe sura ya limao kwenye maisha yako. Hata kama uko kwenye gumu, onyesha sura ya kushinda. Bwana apewe sifa. Onyesha sura ya kupiga hatua. Onyesha sura ya Bwana yupo ndani yangu, atanishindia. Hata kama nimelemewa, atanipa nguvu. Bwana apewe sifa. Twende tukaangalie maandiko mengine kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 na ule mstari wake wa 6. Kumbukumbu la Torati 31 na ule mstari wake wa 6. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6.
Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
Iweni hodari na moyo wa ushujaa,
msiogope wala msiwahofu,
msiogope wala msihofu gumu mlilo nalo, kwa maana Bwana Mungu wako
kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe,
yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe. Hata kama upo kwenye gumu, bado yuko mbele yako. Hata kama uko kwenye shida, bado yuko mbele yako. Biblia inasema kwa maana Mungu yuko pamoja nawe, anatangulia. Twende,
hata kupungukia wala kukuacha.
hata kupungukia wala kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hata kupungukia kwenye maisha yako, wala hata kuacha, hata kukuacha, hata kusahau, hata kukutenga. Bwana apewe sifa. Bwana hawezi kumtenga mtu ambaye amemwamini. Haijalishi kuna gumu kiasi gani. Weka tu imani ya kwamba nitashinda. Weka tu imani ya kwamba pamoja na haya yote bado Bwana yupo pamoja nami kwenye maisha yangu. Ukipiga hesabu kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, ukipiga hesabu ya magumu yote uliyoyapitia kwenye maisha yako, alafu ukasema laiti Mungu wakati ule, wakati wa gumu angeniacha nisingekuwepo. Lakini bado Mungu aliendelea kusimama pamoja na wewe. Bado Mungu akakwambia usiogope wala usifadhaike. Na ndio maana upo. Sasa kama kipindi kile nilivyosema, kama kipindi kile Mungu alikupigania, hata sasa Bwana atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa bado Bwana atakuwa pamoja na wewe. Ondoa hofu kabisa, wala usiwe na shaka, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Kwenye maisha yetu tuna ushindi. Hata kama kuna gumu kiasi gani, lazima elewa tu kwamba kuna ushindi. Na ndio maana haukuzaliwa moja kwa moja wewe ukawa umeokoka. Tusidanganyane. Kuna magumu ambayo yamepita, lakini leo tupo kwenye neema. Kwa hiyo hata kama kwenye maisha yako elewa ya kwamba majaribu yapo tu, lakini ushindi upo. Bwana apewe sifa. Kama uliweza kuondoka kutoka kwenye shimo la giza, Jumapili mzee wa kanisa alisema hakuna kitu kigumu hapa duniani kama kuokoka, na hakuna kitu kigumu kama kumkubali Yesu. Kuna watu wanamkubali Yesu, wanamwamini, ila wamekataa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye vitabu vyao ameandikwa. Haleluya. Sisi wa kwetu, kwa sababu ni mkuu. Sisi ambaye tumemkubali, sisi ambaye tumemwamini ni mkuu, kwao yupo. Hauoni huo ni ushindi wa hali ya juu sana? Hakuna atakayezungumziwa hapa tofauti na yeye. Ni yeye tu. Haleluya. Ni yeye tu. Sasa kwa nini usijivunie? Kwa nini usijikubali kwamba unayemwamini bado anaaminika kwa kila mtu? Haleluya. Bado anaaminika hata kwa wale ambao wamekataa kumfuata, bado wanamwamini. Alafu wewe ambaye umepewa neema na kibali, yupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa kwenye maisha yako, amekaa kwenye familia yako, amekaa kwenye ndoa yako, Amekaa kwa watoto wako kwenye masomo, amekaa kila sehemu kwenye maisha yako. Kwa nini usishinde, mwana wa Mungu? Kuna ushindi mbele yetu. Haleluya. Hata kama leo kuna gumu, tuna ushindi, bado tunamwamini, bado tunamtegemea. Tena anasema msiogope wala msifadhaike, bado yupo pamoja nasi. Haleluya. Bado yupo pamoja nasi. Usikate tamaa, usirudi nyuma kwa sababu ya gumu. Usifadhaike kwa sababu ya kukosa chakula. Usihuzunike kwa sababu watoto labda wamefeli shule, wameshindwa kusonga mbele. Bado Bwana yupo pamoja nawe. Sikiliza nikwambie, kuna wakati Mungu anaweza akakuvusha kwenye hiki kitu ambacho kwenye fahamu zako ulikuwa unakitegemea sana. Mungu akakuokoa, akakupeleka sehemu nyingine ambayo ni ya ushindi. Leo unaweza ukawa na watoto unasomesha, unategemea kabisa kwamba mtoto wangu aje awe waziri au aje awe mbunge au awe rais, na atakuwa rais. Lakini sasa kuna wakati Mungu yeye anajua mawazo yetu, anajua fikira zetu na anaelewa mbele yetu ni nini. Yale mawazo ambayo wewe unayawaza, Mungu ameshawaza kitu kingine kabisa, anataka ampeleke sehemu nyingine, alafu hiyo sehemu itakuwa na matunda mazuri kuliko hata matunda ya ubunge. Bwana Yesu asifiwe. Hey, atakuwa na matunda mengine kabisa. Bwana apewe sifa. Kwani akienda kusoma kwenye chuo cha Bible, cha Biblia, sio matunda hayo. Umezaa mtumishi. Bwana apewe sifa. Unajua hatuelewagi tu. Baba anasemaga kila siku. Sio kama sisi ambao tumeokoka hatuwezi kugombea urais. Tunaweza kugombea urais. Bwana Yesu asifiwe. Tena hujajua sasa. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na ule mstari wake wa 16, neno la Kristo na likae ndani yenu mkifundishana na kuonyana. Wanaotakiwa kuonya ni wakina nani? Si sisi ambao neno la Kristo limekaa ndani yetu. Kwa hiyo nakwambia Mungu anashusha hii neema. Nikija kuwa rais mimi, nakwambia nitakuwa rais. Haya matatizo yote ambayo tunayasikia leo hayatakuwepo, kwa sababu ndani yangu nina neno la kumwelekeza mtu, na Mungu bado atasimama pamoja nami. Haleluya. Bado ataniongoza. Lazima ushindi ndani ya nchi yetu utakuwepo. Haleluya. Usikate tamaa. Wewe hakuumbiwa mtu fulani, tumeumbiwa wote. Haleluya. Usione umezeeka, bado hujazeeka kwa sababu uko kwa Yesu. Haleluya. Usione wewe nafasi yako tayari, muda wako umeshaisha. Muda bado upo. Watu wengi tunarudi nyuma kwa sababu ya kusema mimi muda wangu umeshaisha, ningejua zamani ningefanya. Bado una nafasi ya kufanya hata sasa. Haleluya. Bado una kibali cha kufanya hata sasa. Tena neno liko ndani yako. Nini kitakachokushinda? Nini kitakachokurudisha nyuma? Hakuna. Sisi tunatakiwa tuwe kwenye madaraka. Bwana Yesu asifiwe. Hii nchi ili iwe nzuri. Maana sasa hivi matatizo mengi, watu wanakufa, watu wanauana, sijui imepanda imeshuka. Yote haya kwa sababu kuna kiti mtu amekalia mtu mwingine ambaye ndani yake neno la Kristo halipo. Bwana apewe sifa. Lakini kama angekuwa amekaa mtu ambaye ndani ana neno la Kristo, nakwambia yote haya yasingekuwepo. Na anayetakiwa kukaa kwenye kiti hicho ni wewe. Bwana apewe sifa. Ni wewe. Nakwambia kabisa ni wewe.